Baadhi yetu watoto hatusemi, tunapofanyiwa ukatili hatusemi. Sasa mtoto anafanyiwa kitendo cha ukatili, anakaa kimya, haongei, anaendelea kufanyiwa kile kitendo, anaendelea kufanyiwa kile kitendo mpaka kinamletea madhara ya kiafya kwenye mwili wake, kama mlivyojifunza hata ya kisaikolojia. Kwa hiyo tunachozungumza sisi shirika la watoto tunasema hivi, ongea usaidike. Hebu zungumza hiyo sentensi. Toa taarifa. Toa taarifa kwa mzazi, kama yuko mama mwambie, kama yuko baba mwambie, kama ni shangazi mwambie, mwalimu pia mwambie, usikae na hilo tatizo.
Nimefurahi sana kwa hii elimu ambayo imetolewa na hawa Friends of Children. Nimefurahi sana kwa sababu kuna mambo ambayo hata mimi mwenyewe leo nimejifunza. Nimejifunza hizi aina za ukatili, yani si tu kwamba nimejifunza mimi mwenyewe kama mwenyewe, lakini nimejifunza na namna pia kuwasaidia watoto. Ninapenda kusema kwamba kama tungekuwa tunapata hii elimu walau kila mara kwa mara, sisi walimu pamoja na wanafunzi, ingekuwa rahisi sana kupunguza ukatili ambao uko mtaani na ukatili ambao unatokea sehemu mbalimbali.
Vitendo vya jamii ambayo vya kubaka watoto tunavikataa kuanzia sasa hivi. Tutakuwa sambamba na watoto na tutakuwa tunafuatilia shuleni kupitia hao wanafunzi wetu, watoto wetu wa nyumbani. Tutaendelea kuwafuatilia zaidi ili tujue kumwafaka utakuwaje. Tunataka ili tendo hili liishe, lisiendelee zaidi.
Ukatili pia upo mwingi sana na jinsia tofauti tofauti. Kuna ulaghai wa fedha, kuna wao wengine wanatamanisha watoto kwa vitu vidogo vidogo, na mtoto sio kwamba ni mtu ambaye anajielewa, mtoto bado ni mtoto. Nawashauri pia wazazi, jukumu lingine walibebe kupitia watoto wao jinsi wanavyoenda. Sio kila saa mtoto unakuta mtoto wewe ukija jioni umwangalie hata maendeleo yake ya shule, uulize hata ameshindaje, uulize nini amekutana nacho. Mzazi kuwa rafiki na mwanao.